Yes, mambo vipi mwanamichezo? Kumekuwa na mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii hasa mashabiki wa Young Africa wakizungumza ni kwa nini kocha Miguel Gamondi alifanya sabu ya kumtoa Khalid Aucho na Pacome Zouzoua kwenye kipindi cha pili, huku Young Africa wakiwa wanaongoza kwa bao 1-0. Baada ya kuwatoa sabu, Young Africa wakasawazishiwa bao na Mashujaa Football Club. Sasa amesema nini Gamondi baada ya hicho ambacho kimekuwa kisambaa katika mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africa wakilalamika kwa nini alifanya sabu za hovyo? Gamondi amesema kuwatoa Aucho na Pacome walionekana kuumia, ikabidi awapumzishe kuhofia michezo mingine mbeleni. Tuna mechi ngumu, michezo migumu genini na dhidi ya CR Belouizdad tunahitaji kuwa makini sana ili wachezaji wetu wasije wakaumia kabla ya kwenda kumaliza hata mashindano ya hatua makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Kama mchezaji anapopata majeraha na utaendelea kumwacha ataendelea kucheza, basi ukubwa wa jeraha hata kama lilikuwa dogo, basi linaongezeka zaidi. Gamondi baada ya mchezo alisema hivyo. Kwa hiyo kuwatoa Aucho ni kuhofia kuwaumiza wachezaji hao, ingali bado wana hiyo michezo miwili migumu ambayo inakuja hapo mbeleni. Mwezi Februari watacheza dhidi ya CR Belouizdad. Ni mechi ngumu ambayo wananchi wanahitaji kuvuna alama tatu muhimu ili kuweza kusalia kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele zaidi kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mashabiki ambao walikuwa wakiuliza ni kwa nini alifanya sabu ya aina ile, majibu wameyapata. Je, mko tayari kuwapoteza wachezaji wenu muhimu kwenye kikosi cha kwanza na ingali mnafahamu ya kwamba kuna mechi mbili muhimu zinakuja? Gamondi akasema sijui mashabiki wa hizi timu huwa tuna uelewa gani wa football. Ndani ya siku 12 timu inabidi icheze mechi nne ya mapishano wa siku 3 kufikia game nyingine. Na Young Africa na mechi ngumu sana, Tanzania Prison kule Mbeya, lakini alivyotolewa Aucho na Pacome, watu wanamlaumu kocha na kuwa anafanya sabu za hovyo. Mechi ya Mbeya akacheze nani? Miguel Gamondi baada ya mchezo akamaliza kwa kuwatetea wachezaji wake kwamba alipata majeraha madogo madogo kiasi kwamba ikabidi aweke kwanza benchi ili waweze kupumzika kwa ajili ya michezo inayofuata hapo mbeleni dhidi ya Tanzania Prison na CR Belouizdad.